Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita tuliweza kuongelea masuala mengi kuhusiana na hijab. Tukaweza kufahamu hijab ni nini kwa mwanamke, tukaweza kufahamu faida za mwanamke kuwa na stara, na pia tukaweza kuangalia aya tukufu za Quran na hadith kuhusiana na hijab. Na katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaongelea kuhusiana na sheria za kutekelezwa katika uvaaji wa hijab. Hijab pia ina sheria zake. Vipi mtu anafaa kuvaa hijab yake? Vipi mtu anafaa kuweka hijab yake? Yote hayo tutaweza kufahamu kupitia ustadha wetu, si mwingine ni Ustadha Sophia ambaye tumekuwa naye na tutazidi kuwa naye pia katika vipindi vijavyo. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali ustadha?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Natumai mzima.
Alhamdulillah mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mzima wa afya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Ehe, kama uhai tumepewa inabidi tuseme alhamdulillah.
Naam, ni kweli. Alhamdulillah, hicho ndio kikubwa ambacho sana na wengine hawajaiona kabisa, na sisi ambao tumeiona hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda waja wenye kumshukuru, na ina maana kwamba kama utakuwa umepatiwa afya na usipomshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo pia ni makosa.
Wapo wachache ambao wameiona siku ya leo na wengine wameshatangulia mbele za haki. Shukran sana ustadha. Naam. Alhamdulillah. Kabisa. Kabisa. Naam.
Hakuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu ila kumpatia shukrani basi.
Ndio hivyo. Shukran sana.
Naam,
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo Ustadha Sophia, tulikuwa tunaangazia swala zima la sheria za kutekelezwa katika uvaaji wa hijab.
naam, Naam,
Kama nakumbuka tukipita nyuma katika vipindi vilivyopita, kuna historia nilikuwa nimekupa kidogo kuhusiana na hizi buibui za kisasa.
naam, naam.
Na utakuta watu siku hizi wanabana, wanataka maungo yao yote yawe nje, yani kila mtu ataka aonekane, ajulikane ni yeye, ana shape kiasi gani.
Mhm, mhm, mhm,
Sasa leo tunataka kujua sheria za kutekelezwa katika uvaaji wa hijab.
mhm. Wa hijabu.
Bismillah.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika sheria za utekelezaji wa uvaaji wa hijabu, kwanza wanatakiwa tujue kwamba kama tulivyotangulia kusema nyuma kwamba hijabu ni staha, yaani ni vazi ambalo utakalolivaa linakustiri wewe, linakustahi, linakuepusha na kukuchunga kutokana na kile kitu kilichokuwa kibaya huko nje.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe pia vile vile utakapolivaa vazi hili, vile utakapokuwa unawaepusha wengine, pia unajipatia thawabu, kwa sababu tunaambiwa ile jambo utakalolifanya la kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakupatia thawabu, na lile ambalo umelikusudia ukalifanya la shari, basi pia utapata adhabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kweli. Kabisa. Ndiyo.
Kwa hiyo ili tuchunge sheria katika kuvaa hijabu, tuonekane tujue kwamba hijabu ni nguo ambayo ni ya staha, inakustahi wewe mwenyewe na pia vile vile inakuchunga wewe kuepukana na vizuizi ama kila kilichokuwa kibaya huko nje ambavyo vitaleta tashwishi kati yako wewe na mtu mwingine.
Ndiyo. Naam. Naam.
Na nia yake ni kuweka akili, yaani ile kuvaa hijabu ni yake kuweka akili, kwamba akili yako inakuambia ukivaa hijabu unatakikana uweje. Unaona, kwa sababu wewe kama mwanadamu na Mwenyezi Mungu amekupatia akili, kwa sababu mwanadamu si sawa na mnyama.
Ndiyo.
Unaona, tukiangalia katika uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amemuumba mwanadamu akampatia akili, akampa na matamanio.
Ndiyo.
Unaona, akamuumba mnyama hakumpatia akili, kampatia matamanio.
Ndiyo.
Akamuumba malaika akumpatia matamanio, unaona, lakini akampatia nini?
Akili.
Akili. Si unaona vitu vitatu hapa Mwenyezi Mungu kaumba.
Na ndio maana wakasema kwamba binadamu ni kiumbe ambaye aliangaliwa sana na Mwenyezi Mungu.
Ehe, sana sana.
Mpaka kufikia wakati Ibilisi anaambiwa msujudie, ilikuwa iko na maana yake.
Mhm. Ilikuwa ina maana sana, na ndio maana katika hii aya Mwenyezi Mungu asema kwamba yani wakati Mwenyezi Mungu ametuumba na akatupatia akili akatufadhilisha, mwisho tutakuja kujikuta ni asfala safilini, yani tutakuwa ni watu ambao ni wa chini sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa utatumia akili yako vizuri, utakuwa bora kuliko hata malaika, na akili yako utakapoitumia vibaya, utakuwa wewe ni mtu duni kushinda hata nani?
Ndiyo. Ndiyo. Hayawan.
Mnyama.
Ndiyo.
So unaona? Kwa hiyo ni sisi wanawake wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia maumbile yani yaliyokuwa bora. Tuseme alhamdulillah.
Ndiyo.
Kwa sababu katika vitu vili vyote tumepatiwa na wenzetu wao wamepatiwa kimoja kimoja.
Naam. Naam. Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo tunabidi sisi tuwe makini. Kwa hiyo akili yako ijue kwamba mimi katika hukumu na sheria za dini inanifunga kwamba nivae nini? Hijabu.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Hijabu ni vazi Kwanza ni sheria katika hukumu za Mwenyezi Mungu, hukumu za dini, na pia vile vile nikivaa mimi hijabu kama tulivyotangulia mwanzo, linatustiri sisi kuepukana na vitu kadhaa wa kadhaa.
Na kama wanavyosema hijab ni pambo la mwanamke.
Kabisa. Hijabu ni pambo la mwanamke, si vazi peke yake, kila kitu.
Ndiyo.
Kwa hiyo vile vile akili na pia utu. Wewe kama mtu mwanadamu unatakikana ujue kwamba utu wako wewe unakutuma ufanyeje. Unaona? Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, utu wako wewe utakapotumia akili vizuri utakuwa mbora kuliko malaika.
Ndiyo.
Na ukiutumia vibaya hii akili yako wewe, utu wako wewe utakuwa ni duni zaidi hata hayawani. Kwa hiyo tunatakiwa tujue, na maoni ya mwanamke kwake yeye anatakiwa ajiweke mbele ya wanawake, kwamba mimi kama mwanamke mbele ya wanawake wenzangu natakikana niweje.
Ndiyo.
Unaona, katika wanawake wenzako, katika jamii, wewe unatakikana ujue kwamba unatakikana uweje.
Ndiyo. Uwe vipi? No.
Sasa tukiangalia katika sheria sasa, hijabu inatakikana kuvaliwa ni vazi la design gani? Tunaambiwa katika ya kwanza, tuko na, nimechukua hapa kama kadhaa, sheria kadhaa.
Ndiyo.
Nitazizungumzia kama ni nusu, zingine nitakuja kuzungumzia pati nyingine kutokana na time.
No.
Tunaambiwa hijabu haswa katika hukumu na sheria za dini ni kufunika sehemu zote za mwili isipokuwa uso na mikono.
Na mikono.
Unaona? Kwa hiyo sisi wanawake mwili wetu wote tunasema kwamba ni uchi, kasoro macho, yani uso na mikono.
Mikono. Na katika uso isiwe na mapambo.
Unaona? Haswa kama hivyo.
No.
Kama ni mke wa mtu mapambo, basi mpambie mumeo.
Ndani.
Kama ni msichana usijipambe.
Ndiyo.
Unampambia nani? Subiri wakati wako ufike.
Siku hizi watu wametokea na kuibuka na swala zima la kwenda kusomea. Ndio, una masomo ile unasomea makeup nini na nini.
Naam. Naam.
Lakini sasa siku hizi wanawake wameamua tunasoma tukiweka katika kazi.
Unakuta wanasoma alafu anajianzia yeye mwenyewe.
Ehe.
Yeye ni practice anajifanyia. Ndio ili akienda kufanya kama ni kazi ataenda kufanya, yani tayari ameshakuwa qualify. Kajitengeneza yeye mwenyewe.
Nakwambia.
Na mtu mwingine itakuwaje? Kwa sababu unakuta yeye mwenyewe kwanza pale katika ile biashara yake, reception yake, unakuta mtu akiingia, yeye mwenyewe kajitengeneza hivi, je mimi? Kwa hiyo unakuta anajiuza, anauza ile kazi yake kujipitia yeye mwenyewe kwanza. Tuchunge sana pia hiyo.
Ndio.
Kwa sababu atakuwa kuja pale anaweza kaja mtu na mkewe. Aje mwanamke peke yake.
Ndio.
Huenda akaja mke na mkewe, saa nyingine wenyewe wanawake watatembea na ume zao.
Ndio.
Unaona?
Ay.
Kwa hiyo tunatakiwa sisi ni kujichunga. Unaona?
No, no.
Kwa hiyo uso na mikono, lakini kama hivyo tulivyozungumza.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba utakapokuwa umevaa hijabu basi uwe umeufunika uso wako, mwili wako, umefunika mwili wako. Yaani hiyo ndio sheria ya nini? Ya hijabu. Na unaona hii kuacha uso pia. Kuna kisa kimoja, kuna mwanamke mmoja kavaa hijabu yake vizuri. Na ndio maana unakuta wenzetu wengine wanavaa mpaka nikabu.
Ndio. Ndio.
Kuna ile nikabu nyingine ya chekecheke, yani kabisa inamziba uso.
Ndio.
Yeye mwenyewe tu kule ndani ndo anaona aliyekuwa nje.
Ndio.
Lakini wa ile wa nje hamuoni, anajionea tu giza.
Ehe, ndio.
Kuna kisa kimoja, kuna mwanamke mmoja amevaa hijabu yake vizuri, kavaa hiyo nikabu, lakini na macho tu yanaonekana hapa. Angalia fitna kwa wanaume.
Ndio.
Mwanamume mmoja kaambia, wewe dada, mimi nimekupenda macho yako sana. Unaona? Akamwambia kwamba nimependa nini macho? Sasa anashangaa, jamani, nimeamua kuvaa nguo tu moja kwa moja mpaka miguuni.
Ehe.
Unaona, mwili wangu wote nimeustiri.
Ndio.
Nimeacha haya macho kwa ajili ya kuonea.
Pia bado.
Pia bado watu wanataka. Unaambia katika hicho kisa yule mwanamke aliyatoa macho yake, si umeyapenda basi mimi nayatoa.
Maskini.
Unaona? Kwa hiyo ni katika wale wachaji Mungu. Unaona basi, yani pia haya macho basi acha tu niyatoe. Pia ni fitna, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini sana kwa sababu mwanamke unajua saa nyingine unapojiacha hivyo na unapojiweka unaona kitu uwanja, inabadilisha macho ya mwanamke. Inabadilisha kabisa katika maumbile, katika ule mtazamo wake.
No.
Kwa hiyo mwanamke inabidi awe makini sana katika vile anavyokuwa anajipamba. Ndio hivyo, usijipambe na ukatoka nje.
Kweli.
Bakisha uso na mikono, lakini uwe natural. Yatakayotokea pale ni uwe mtu atajua mwenyewe sasa na Mungu wake.
Ndio. No.
Wewe ukuwa umekusudia kwamba nibakishe uso eti ndio ili labda watu wanitamani. Hapana, hiyo ilikuwa sio nia yako. Ni katika hukumu na sheria zijakwambia kwamba jifunike pia na uso.
Ndio.
Unaona? Isipokuwa kwa wale ambao wenzetu wengine waliojiongezea na nikabu, alhamdulillah pia na wao, lakini sisi ambao tunajiacha uso wazi, sheria haijatubana. Mambo mengine yatakayo kuja kutokea sasa, Allahu a'lam.
No.
Isipokuwa sisi tumeshatimiza ile sheria kwamba tuufinike nini mwili.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa hivyo vitu vile vilikuwa vimetajwa. Hiyo ni ya kwanza.
Jambo la pili, nguo ambayo inatakikana kuvaliwa hasa kwa hijabu, unaambiwa usivae ni kutokuvaa nguo ya uwazi. Nguo ya uwazi ni kama vile transparent.
Mm.
Umevaa nguo imekubana, alafu juu katia yetu unaita kwamba ni hijabu, lakini chote kilichokuwa ndani kinafanyeje?
Inaonekana.
Kinaonekana. Hiyo si hijabu, haitakikani. Mtu anatakikana asivae nguo ama hijabu ya namna kama hiyo, kisha tena akajiingizia nguo nyingine juu akasema kavaa hijabu. Hijabu haiko katika hali kama hiyo. Wewe unatakiwa uchunge sana. Kama umeamua kuvaa hijabu, basi vaa hijabu haswa.
Ndio.
Katika huku mna sheria, sheria inakwambia hivyo. Umeamua kuvaa hijabu, basi vaa hijabu haswa, lakini sio unavaa hijabu nusu, nywele zinaonekana, umevaa transparent, umevaa nguo imekubana, maumbile yote yanaonekana, palipoingia pameingia, palipotokeza nje pametokeza, watu unakuta yani tafashi huko nje.
Mm. Mm. Tafrani. Mm.
Na katika nyingine ya tatu tunaambiwa kwamba kutokuvaa nguo zinazobana sana, zinazoonyesha uwazi, ndio kama vile nimetangulia kusema, usivae nguo ya kukubana.
Mm.
Kama utavaa, chukua linguo lako chador ile, unaona?
Mm.
Chukua kama ni chador ama uchukua buibui yako, jivalishe juu, jivalishe juu. Na kama basi utakuwa unataka kuonyesha watu huko nje, yani kama kwa mfano uko ndani ya nyumba, ndani ya nyumba kukatazwa, yani hujaambiwa kwamba hata ukiwa ndani ya nyumba uvae hijabu. Unaweza ukavaa hiyo nguo yako ya shepu, lakini uko ndani ya nyumba, unaona.
Ndio.
Lakini ukisikia hodi, wewe unatakiwa uchukue ile hijabu yako ufanyeje?
Mm.
Ufunike, ndio ili mtu akija asije akakuona wewe ni mtu wa design gani. Lakini wasichana wetu sasa hivi ndo akisikia hodi ndo atajiachilia vizuri sana, ili yule atakaye kuwa anataka kuingia amuone ni mtu wa maumbile ya namna gani.
Eh. Tena ukute labda kati ya watu ambao anataka kuingia ndani ni mtu mwenye labda mwenyewe ameridhika naye.
Ehe, unaona, subhanallah. Hiyo ni mitihani, mitihani wanawake tuko na mitihani mingi sana.
Wanawake, ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa tuchunge sana, kwa sababu bila kuchunga hii mipaka ya Mwenyezi Mungu tutajikuta tumeingia katika madhambi sana na kuwasababishia wenzetu madhambi pia vile vile.
Naam. Kabisa, kabisa. Naam, kabisa.
Kwa hiyo yani unatakikana uvae nguo ambayo ni ya kukustiri. Ukisikia hodi kama uko ndani ya nyumba, wewe kama ni mama ama kama ni binti, jifinike. Hivyo ndio inavyotakikana.
Mm.
Ujifinike kwa ajili ya kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu na zile fitina ambazo zinaweza kutokea kati yako na mtu mwingine.
Mm.
Na pia vile vile vipodozi vya kuvutia kama tulivyoongelea, ile kujipura uso, mtu ndio wewe unafanya kazi saluni, basi ili watu waone kama wewe saluni yako iko nzuri sana, unajifanyia advertise wewe mwenyewe na uso wako, unajitengeneza wewe mwenyewe, ukijiachilia wazi, unakuta ile sasa unajiachilia yani kinyume na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi anavyotaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama utakuwa unafanya kazi saluni, kama umefungua mwenyewe saluni, kama ni kazi yako mwenyewe kupamba watu, basi usifanye kwa kujitolea advertising mwenyewe katika uso wako, katika mwili wako.
Mm.
Wewe jitengenezee biashara yako, lakini kwa kutumia njia nyingine ambayo itakayokuwa inavutia watu, lakini si katika kujionyesha wewe mwenyewe.
Mm.
Utakuwa umekwenda kinyume na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Unaona? Na pia vile vile vifaa vya sauti, yaani ile kuongea kwa speaker ile, jamani, leo matangazo ile unatoa matangazo, labda kama ni mtu unafanya biashara, ukipiga sauti yako hivi watu wakusikie, unachukua kipaza sauti ndio kila mtu akusikie.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Pia tunaambiwa kuna katika Suratul Luqman ile Mwenyezi Mungu anasema inna ankara al-aswati la sauti al-hamir.
Naam.
Ni hizi sauti zetu wanawake, ile kupiga makelele, yani sauti hizo zinafananishwa na sauti ya punda. Ushawahi kumsikia punda akipiga makelele?
Mm, ndio.
Anapiga makelele, yani kila mtu atasikia.
Kila mtu jirani atajua pia.
Kama huyu ni punda. Kwa hiyo yani sauti zetu zinachukuliwa mfano wa hiyo. Kwa hiyo yani wewe kama mwanamke tunatakiwa tujichunge sana kwa ile kupaza sauti sana. Na si unaona katika adhana, katika hukumu na sheria za dini haturuhusi kufanyaje kutoa adhana.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa sababu unaona wanaume wanapotoa adhana kila mtu anajitahidi kupamba ile adhana kivyake. Niambie ukweli mwanamke.
Lakini wewe yako ni natural, inatoka tu hivyo hivyo.
Ni natural. Sasa ukishapewa speaker unaenda ukaadhini. Sasa mtu pale atakuwa anaenda kuswali kwa vitu viwili, atakuwa anafikiria, hii sauti iliyotolewa adhana leo mwanamke lazima nitamtafuta huyu.
Mm.
Unaona?
Na ndio maana tunaambiwa tunaswali nyuma ya wanaume kwa sababu maumbile yetu na mili yetu.
Si ndio?
Mm.
Kabisa sauti zetu kwa tunatakiwa tuwe na sauti za tahfifu, yani sauti za chini. Usichukue kipaza sauti na ukaanza kuongea. Sauti pia inaweza ikawa ni fitna. Mtu aje kuona lakini sauti akisikia anaweza akakutafuta. Wewe unajiona kwamba atakinitafuta, atakayejua mimi niko wapi ni nani?
Mm. Naam.
Utajulikana bila wewe mwenyewe kujijua.
Mm. Naam.
Na jambo lingine, manukato. Unaona kujipamba, kujimwagia manukato, perfume hizi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hadithi ya Mtume pia tunaambiwa kwamba mwanamke atakapojipaka perfume, yani atakapojipulizia perfume na akatembea, wakati ametembea nyuma huku akaacha harufu, kila anayepita anasikia kuna mtu kapita akajitia manukato vizuri.
Mm. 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 Mm.
Tuambie hiyo ni zinaa.
Mm. Mm.
Ni sawa sawa na mtu amefanyeje?
Imezidi.
Amezini. Unaona, subhanallah. Kwa hiyo zinaa hapa iko design nyingi. Si eti mpaka uende ukakutana na mwanaume, kwamba hata kumbe kujimwagia marashi manukato na ukapita barabarani na ukaiacha ile harufu huko nyuma, tunaambia pia ni moja miongoni mwa nini?
Mm. Mm.
Mwa zinaa. Kwa hiyo pia tuende
Na vile kuna wanawake wapenda kupaka marashi mpaka mtu yani hagusii, kusema tu kidogo tu ile, maana binadamu tumeumbwa tuko na jasho.
Yaani makali. Naam, ni kweli.
Kila mtu hawezi taka kutoka aende makwapa bwana yatoa harufu yake, utatorokwa na watu.
Mahali yatoa harufu, naam. Ni kweli, lakini kuna vile vitu, kuna vitu haifa hata si perfume, lakini utakavyojiwekea katika makwapa vinatoa nini?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo harufu bila kujipiga perfume, na utaonekana yani wewe ni mtu umekaa mbele ya wanawake wenzako na hakuna harufu ambayo inatokea.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza kutumia vitu kama hivyo, na kama ni perfume basi tutumie zile perfume ziko cool.
Mm. Kidogo ambazo haziko kongi.
Unaona ni sio ile harufu kali, yani kila mtu akiingia hapa anajua fulani ameingia.
Mm. Kweli, kweli.
Unaona, hizo hazitakikani.
Mm.
Ila kwa wanaume wao wameruhusiwa, lakini kwetu sisi wanawake hilo hatujaruhusiwa.
Ndio. Naam.
Unaona, kwa hiyo inatakiwa pia ukijipaka manukato, chunga sana ile manukato yako unayojipaka. Hiyo pia ni moja miongoni mwa nini? Mwa hijabu.
Mm.
Unaona? Na pia vile kupendeza hadharani. Hadhara hii tunayosema, unakuta saa nyingine kunafanyika labda mikutano ya kuchanganyika wanaume na wanawake. Unaona, sasa katika ile kuchanganyika kwa wanaume na wanawake katika sehemu moja, ukawa umependeza, utatia watu tashwishi pale katika ule upendezaji wako. Kwa sababu unakuta mtu amejipodoa yani kupita kiasi. Kiasi ambacho hata mtu akimwangalia atatafuta mke wake, mara apige jicho kwa mke wa mwenzake.
Mwenda harusini, mume ameona mbona huku kambe sikuangalia angalia nikasubiria, nimeenda haraka.
Vizuri. Haraka, unaona mtu mpaka ataanza kufika au mawazo ya namna hiyo kwamba alienda haraka. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni usipendeze hadharani. Kama itakuwa ni mbele ya wanawake wenzako, basi make sure katika huo mkusanyiko wewe wanawake, labda kama mchukuaji kamera pia ni mwanamke, piga picha wewe ni mwanamke, na ile shughuli ni ya wanawake, mtapendeza, mkimaliza pale mnaondoka.
Naam. Mm. Ndio.
Lakini ile kwamba utaondoka na vipodozi vyako pale italeta tashwishi kwa watu wengine.
Naam.
Kwa hiyo tunaambia kwamba hivi havikubaliki, yote hii imechanganywa katika nini?
Naam.
Hijabu.
Shukran sana Ustadha.
Naam.
Shukran sana kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na sheria ambazo hijab mtu anafaa kufata anapovaa, kwa sababu najua ni wengi ambao hawaelewi sheria hizo. Na kupitia wewe natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufaidika na mawili matatu katika awamu ya kwanza.
Inshallah.
Tutakaporudi awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi kujua sheria pia zingine ni zipi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Ustadha Sophia kuhusiana na sheria za uvaaji wa hijab. Maana hijab ni muhimu kwa mwanamke, na hijab pia mkumbuke kwamba ni pambo lako wewe kama mwanamke. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Ustadha Sophia ameweza kutuelezea sheria kadha wa kadha kuhusiana na jinsi ya kuvaa hijab, na hijab yako wewe kama mwanamke unafaa au inafaa iwe vipi. Na kati ya mojawapo ya vitu alivyotaja kuhusiana na manukato, wewe kutovaa nguo ambazo zinakubana kwa sababu zitaleta fitna, kwani wewe ni mwanamke na siku zote pia hifadhi ya sauti yako wewe kama mwanamke ni muhimu sana. Na tukiendelea zaidi, ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na hayo hayo tuliongea katika awamu ya kwanza, ila mwendelezo wake kuhusiana na sheria za kutekelezwa katika uvaaji wa hijab. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bila kupoteza muda tunaendelea na mwendelezo wetu kuhusiana na sheria za utekelezaji wa uvaaji wa hijab.
Ndiyo.
Tukiendelea katika sheria ya utekelezaji katika kuvaa hijabu, nyingine ambayo tunaweza tukasema kwamba kwani hii ni hijabu, lakini bado ni hijabu.
Ndiyo.
Tunaambiwa kwamba ni mahusiano ya mpenzi. Unaona? Mahusiano ya mpenzi ni mchumba. Unaona? Yaani kufanya mahusiano na mchumba wako, kufanya na mahusiano na mpenzi wako yule ambaye labda unakuwa ni mtu mtarajiwa wako.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Kama tulivyotangulia kusema, tukasema wasichana wanatakikana wawe Makini sana.
Ndiyo. Naam.
Yaani mchumba wako, yani yule mtu ambaye tayari mmeshachumbiana, mnasubiri ndoa labda inakuja.
Mm. Ndiyo.
Kama tulivyotangulia kusema mwanzo, unakuta labda mchumba huyu anaweza akaja pale akakwambia naomba nione nywele zako, vidole vyako vikoje, kucha zako zikoje.
Naam. Ndiyo.
Usishangae hayo mambo yapo yanatokea.
Ndiyo.
Usikubali kwa vitu kama hivyo.
Naam.
Yaani katika kuchunga hijabu yako, hilo pia moja unatakiwa ulichunge, ni moja katika hijabu. Kwa hiyo si kwa sababu eti ni mpenzi wako, ni mtu ambaye mtaoana baadaye, basi ukamwachilia wazi na ukamwonyesha kile atakachokuhitajia umuonyeshe.
Mm. Naam.
Chunga sana. Kama ni msichana bado hujaolewa, unatakiwa uwe makini hapa. Unaweza ukajikuta hiyo ndoa isiwe. Ndoa ikafa kabla ya kufanyaje kufika zile siku zake, ukashangaa tu mchumba yule masiku yanakwenda kile, nipo tu nitakuja tu, tarehe zinapigwa, kumbe mwenzako tayari kishatafuta mtu mwingine, kwa sababu kuna alichokuwa anakitaka ameshakipata, lakini kwako labda aliona kwamba kidogo kuna shida shida, na yeye alikuwa labda hataki hivyo.
Bwana we. Ashakipata. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe kama ni msichana uwe makini sana, uwe makini sana.
Eh.
Ukiambia nywele zako nataka nizione, mwambie tu kama tumeambiwa na Sister yetu Haifa hapa, nywele zangu mimi ni zile za Kiafrika, ni kokoto za Kiafrika basi, si za singa, kwa sababu kwa kawaida tunajulikana Waafrika nywele zetu zikoje, lakini ikitokea baadaye, unajua kuna ile surprise, unaona kama mwenyewe Mwenyezi Mungu mashallah amekujalia nywele za singa, ni mweusi lakini uko na nywele za singa.
Mkokoto za Kiafrika, basi si za singa. Eh. Ah, bwana we. Ehe. Eh.
Si wapo Afrika ambao tuko na nywele za singa bwana?
Bwana we. Eh, si wapo bwana.
Tukuwako. Ukiona mtu kaeka shungi hapo, mtu unaweza kuona kama ile kaeka labda boshori, kumbe ni nywele mashallah.
Bwana we. Na siku hizi mashallah watu wanatengeza vitu tofauti tofauti vya kuuza nywele. Unakuta mtu anajitengezea nyumbani.
Kabisa anajitengeneza mwenyewe kitu kipilipili, lakini unakuta kinakuwa, unakuwa na shungi kubwa hivyo kama la kihindi, ukikaa unaweza kufanya fanya hivi.
Mm. Eh, bwana we. Eh.
Kwa hiyo unatakikana uwe makini, usikubali kama ni msichana.
Naam. Ndiyo. Mm.
Mume kwa mwanaume akwambia tu nione kucha zako,
Mm.
usikubali.
Ambao utaziona ukioa.
Utaziona siku ukija ukinioa.
Naam.
Unaona kuwasiliana kimwili.
Ndiyo.
Unaona, yani unakuta ukimwachilia mwanaume, nionyeshe nywele zako, unamuonyesha. Hebu nione vidole vyako ni vya pete ama ni vya nini, unamuonyesha.
Mm.
Hebu nione kucha zako zikipakwa aina zinapendeza ama ni vipi, unamuonyesha.
Mm, mm.
Mwisho wake kinachofuata ni nini? Ni ile sasa mawasiliano ya kimwili yanafuatilia hapo.
Ndiyo. Naam.
Yaani hapo sasa umekwenda umeivua hijabu kabisa, haitakikani.
Mm.
Kwa chunga hivi vitu ambavyo tumevitaja ambavyo visije vikaenda vikakuletea mpaka kuingia katika mawasiliano ya nini ya kimwili.
Mm. Mm.
Mwanaume huyu, mwanaume akishapata kenye anachokitaka, unaweza kujikuta amekuacha.
Mm. Ndiyo.
Tuache huyu ambaye ni mchumba, kuna huyu ambaye ndo anataka, atakusifia wewe ni msichana mzuri, una macho kama ya kongoro, sijui korongo, shingo kama sijui ya nani, macho ya gololi, shingo sijui kama ya nani, ya twiga sijui huko una, yani utapambwa utapambwa utapambwa.
Bwana we, macho ya gololi, shingo ya twiga. Ndo mambo yao wanakuambia kwamba mwanamume akitaka kupata kivyovyote atakavyofanya vile atakutolea na wajua mwanamke anapenda kwa kusikia, si kama mwanamume, yeye anapenda kwa vitendo, lakini kwa mwanamke anataka asikie.
Sana kwa vitendo naona.
Sasa lolote atakaloambiwa yeye yuona basi.
Asikie. Aya basi mimi kumbe. Sasa usije ukashangaa kama ni mama ndani ya nyumba unakuta binti yako atoki kwenye kioo.
Bwana we.
Chunga huko nje alikotoka. Kwa sababu labda akishaambiwa ana shingo ya sijui ndio yaitwa nani ya Rabbal Alamin, macho ya gololi, atajiangalia kila saa, kweli mimi niko na macho ya gololi, kumbe mimi ni mrembo.
Ah, eh. Kumbe mimi ni mrembo, sikuwahi jua mimi ni mrembo.
Unaona kila akienda akirudi yuko kwenye kioo, akienda akirudi yuko kioo.
Naam, naam,
Mama tunabidi tuwe makini sana hapo. Kwa nakuta msichana kama huyu akiwa ameyapokea yale atakayekuwa amesifiwa kama vile, yatampelekea kwenda kuivua hijabu yake.
ndiyo. Mm.
Unaona eh? Yatampelekea kwenda kuvua hijabu yake. Na mwanaume pale unakuta hana shida hata ya kuoa. Kwa huyu ambaye si mchumba, anataka tu kutongoza tongoza tu.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo unakuta msichana kama huyu akiamba kama maneno kama yale yatampelekea, yani ikiwa ameyakubali, yatampelekea kwenda kuvua nini? Hijabu yake. Na akishampatia tu kitu chake basi hana haja na yeye.
Mm.
Ndio pale unakuta mimba ngapi zinaingia kwa wasichana ambao bado hawajaolewa? Ni nyingi.
Nyingi.
Unaona, kwa mambo kama haya anasifiwa na anakubali ile masifio kwamba yeye kweli ni mzuri, yeye kumbe ni hivi. Kwa mwenzake kuna kitu anachokitarget pale, akishakipata pale basi hana shida na yeye, hana haja na yeye tena.
Ndiyo.
Unaona? Sasa kwa huyu ambaye ni mchumba wa mtu pia asikubali na hayo, atakuja kujikuta ndoa yake haitakuwa kwa sababu ya kuilipokea nalo pia hilo. Wewe umeshaona mimi ni mzuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tusubiri siku ya ndoa ikifika basi. Na unakuta wenzetu, nimesikia wenzetu wa Hindi na wa Irani, kabla ya ndoa kufanyika kunafanyika pale ndoa ya muta kwa ajili ya kuweza kupata ile nini Mawasiliano.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa sababu unakuta wao pia ni hawakubali.
Mm.
Sasa unakuta kijana ambaye ameenda kuchumbia mahali, sasa nataka labda kuongea na msichana, alo, labda umeamkiaje leo?
Mm.
Unajua tena wana vierere kila saa mtu kakuita, unapigiwa simu utakuta mara zote mara zote.
Bwana we.
Unaona? Sasa unakuta huyo mwana wazazi wa yule binti, sasa wenzetu wale wa Irani ama unakuta Wahindi, saa ingine nasikia wanafanya ndoa ya muta kwa ajili ya kuweka ile mahusiano.
Naam. Mm. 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 Mm.
Unaona, kwa ajili ya kukaribisha ile mahusiano, kwa sababu sasa watakuwa wanataka kupanga labda maisha yao kule mbele, ili wapange harusi yao jinsi itakavyokuwa na maisha yao kule mbele.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo wanafanya hivyo, alafu baadaye sasa siku na tarehe zikifika, wanafungishwa sasa ile ndoa yenyewe sasa.
Naam. Naam, rasmi.
Unaona?
Ndiyo.
Wanafanya hivyo kwa ajili ya kuzuia vitu kama hivi.
Mm.
Unaona, kwa sababu kabla ya hiyo ndoa utakuta kuna mawasiliano. Vijana kila saa ni simu.
Mm.
Hata saa 8 ya usiku usishangae umechumbiwa, unalala saa 8 usiku, unakuta mtu haipo, ukiangalia ni mchumba anakupigia simu, anakuambia leo sijalala. Unaona? Kwa hiyo ni vile vitu
Yakwambia, kwani siku inafika lini?
si ndoa yako, mimi sijalala, simu inakuamsha saa 8 za usiku. Chunga sana, chunga sana.
Mm, na mtihani kweli.
Naam, chunga sana.
Naam.
Kwa hiyo sema pia kupeana mkono. Mchumba anaweza akaja, usikubali ukatoa mkono wako tu kwa sababu ni mchumba wako eti ukampatia mkono.
Mm. Bwana.
Usikubali kabisa. Hiyo pia ni moja miongoni mwa hijabu. Sheria inatukataza kabisa.
Mm. Ndiyo.
Na jambo lingine pia vile vile kukumbatiana, eti kwa sababu ni kijana anataka kuja kukuoa, basi akaja pale mnaanza kuang'ana pale, mabusu mnapigana.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Subirini siku ikifika mtafanya yote hayo na siokuwa hayo.
Wanataka kuyamaliza mwanzo na bado hayajafika.
Itaisha utamu na ladha zitaisha.
Naam.
Kwa hiyo katika hukumu na sheria za hijabu, yani hizi vitu hazitakikani. Hata kama ni mchumba ambaye atakuja kuoa, weka kizuizi kwanza.
Mm.
Utakapoweka kizuizi ndio utafanya haraka kutoa ile mahari, kwa sababu labda umempiga mahari, anaona mimi nitaenda kuitafutia, lakini utakapomwekea vizuizi kama hivi ataitafuta haraka, ndio ili afanyeje, aje akuoe.
Ehe. Ehe. Ndiyo, maana wanasema mwanamume hashindwi kutafuta kitu akitakacho.
Lakini si ndio, ashindwi.
Mm.
Lakini akaja ukampatia mkono, akaja ukamkumbatia, akaja ukampatia busu, akaja ukamfanyia yote hayo, hatofanya haraka, kwa sababu kumbe unamkumbatia, kishazoea, kumbe mnapigana mabusu.
Shazoea.
Unaona? Kwa hiyo yote hayo ni hijabu.
Mm.
Kuwa makini msichana, usikubali kuyafanya hayo kabla ya kuolewa, hata kama itakuwa ni mchumba wako anakuoa hata kesho.
Naam. Ndiyo. Mm.
Wewe subiri hiyo kesho ifike, midamu Mwenyezi Mungu ameshawawekea, basi mtakuja mtaoana.
Ndiyo hivyo. Naam.
Na kingine tena, kwa hiyo tunajua kwamba hivyo haviruhusiwi.
Mm.
Kingine tena tunaambia kwamba muonekano wa kuvutia, hutakiwi kujivutisha sana mwanamke ukajirema mpaka tumeshaongea sana hivi.
Naam.
Unaona, muonekano ni kuvutia wa kike na kule unakotaka kwenda. Kwa mfano, mtu anataka kwenda mahali, mtu unajua ukitaka kwenda mahali mtu unajitengeneza, unajitengeneza
Unajikwatua yako yote.
yote ile, yani ukifika kule watu ndio ili wakuone, mashallah umependeza. Jamani, tusipendeze hivyo sana tukiwa tunatoka nje.
Mm.
Kama ni mwanamke, pendeza kwa ajili ya mume wako. Kama ni msichana, unampendezea nani? Huyo ambaye unampendezea huko, subiri aje akuoe, utampendezea nani? Natural vile ulivyo, mwanaume atakupenda.
Ndiyo.
Kwanza hivyo ndio inavyotakikana.
Naam.
Kwa hiyo unakuta hiyo yote ikiwa ni wewe unayefanya yote imewekwa katika nini? Hijabu. Tena wewe ni hijabu safi. Unaona, ni hijabu safi tena iliyokuwa nadhifu. Yaani vile utakavyojitoa na haya yote tunazungumza. Usibali kubusiwa, usibali sijui kufanyaje, usibali nini, wewe utakuwa ni hijabu iliyokuwa nadhifu kwa sababu imekamilika. Unavaa hijabu nguo na hijabu ya mdomo na kila kitu uko nazo. Kwa hiyo unaitwa ni hijabu ambayo ni safi na hijabu iliyokuwa nadhifu iliyokamilika. Kwa hiyo tusikubali kuwa na watu wepesi wepesi kama kawaida.
Ndiyo, ndiyo.
Na tukiangalia hijabu hii haswa ni vazi ambayo katika hukumu na sheria za dini. Waislamu hasa ukivaa mwanamke hijabu anaonekana yule ni Muislamu. Unajua tofauti na wanaume. Wanaume akipita barabarani hawezi kujua kama yule ni Muislamu ama si Muislamu. Lakini mwanamke ukiwa umevaa hijabu, wewe tayari umeshaiuza dini yako, si ndio? Kila mtu anajua kwamba wewe ni nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo hili ni vazi la Kiislamu. Wewe kama ni Muislamu basi unatakiwa kuvaa hijabu. Isipokuwa kuna vitu ambavyo vinakuja vinabadilisha hili hijabu. Kitu cha kwanza ni utamaduni. Unaona vitu vya utamaduni vinaharibu hijabu yetu.
Ndiyo sana.
Vitu vya utamaduni vinaharibu hijabu yetu. Kwa sababu katika zile nguo za utamaduni ambazo tunazifanya unakuta zinavua hijabu.
Mm. Mm.
Unaona?
Sana.
Zinavua hijabu. Kwa hiyo katika vitu kama hivi pia tunatakiwa tuchunge. Unaona? Kwa sababu sheria yetu na tumeshasema huko nyuma tunatakiwa tuvae hijabu ya namna gani.
Ndiyo.
Na tumeshazisema vyote tulikuwa tumeziongea. Kwa hapo tunaangalia vile vitu ambavyo vinaharibu hijabu.
Mm.
Utamaduni ni kitu cha kwanza ambacho kinaharibu nini?
Hijab.
Hijabu. Na pia kitu kingine sasa kingine ni mila. Mila pia inaharibu hijabu.
Kwa sababu unakuta labda mila yenu yeye katika kabila zenu labda unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Unaona vitu ambavyo ni tofauti. Labda uvae nguo ambayo unajifunga kanga kiunoni, kwa wengine mabega yako wazi, unakuta hiyo ndio mila labda ya katika kabila yenu.
Ndiyo.
Hiyo pia inaharibu hijabu.
Naam.
Nyingine pia imani pia na desturi. Imani yako labda wewe katika hukumu na sheria za dini, imani yetu imetufunza tuvae hijabu. Lakini unakuta mtu mwingine imani yake yeye havai hijabu. Kwa hiyo imani ya yule mtu isije kukuharibu wewe kutoka katika hijabu yako.
Ndiyo.
Na desturi ya yule mtu isije kufanya wewe ukatoka katika hijabu yako. Kwa hiyo tuchunge sana katika hivi vitu.
Naam.
Mila, desturi, sijui tamaduni zote hizo zinaweza zikaharibu nini? Hijabu.
Naam.
Unaona? Kwa sababu dini kwanza haina mila. Hilo tunatakiwa tulijue kabisa. Dini yetu ya Uislamu haikubalini, haina ile mila na desturi, hakuna kitu kama hicho. Midamu hukumu ya Mwenyezi Mungu na sheria amepanga, ametuwekea kwamba tunatakiwa tuvae hijabu, basi tuvae hijabu. Hakuna kusema kwamba kuna mila, sijui kuna desturi hapo, hakuna.
Ndiyo.
Sasa tukiangalia hili vazi la hijabu katika sehemu tofauti, kwa wenzetu wa Iran tumesema wao hijabu kwao ni chador. Unakuta anavaa nguo ile moja kwa moja mpaka chini. Ukimkuta mwanamke wa Kiirani, mashallah, wale watu wa Qum au Mashhad, unakuta wanavaa vizuri sana, wakati wote wako hivi, mashallah, wamejistiri vizuri, unaona. Kwa hiyo kule kwao hijabu yao sana sana wanatumia chador hizi ambazo tumetangulia kusema.
Naam.
Na ukija katika watu wa Afrika Mashariki, katika Waarabu wa Mashariki, wao wanatumia abaya, haya mabuibui unakuta na mitandio, hizo ni abaya ambao kule kwao ni special maalum ambazo wanafanyaje, wanazitumia, unaona.
Ndiyo.
Na ukija katika watu wa Morocco, wao wanatumia jalbabu yao, hijabu yao wao wanatumia jalbabu hizi, unaona. Sasa ambao tunaishi katika nchi zisizokuwa za Kiislamu sasa kama sisi hapa, unaona, ambao tunaishi katika nchi ambazo sio za Kiislamu, tumebuni katika hizi hijabu kwamba ni vifuniko kinachofaa katika jamii, kifuniko kinachofaa katika jamii.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio pale unakuta mtu anavaa buibui yake na akavaa na mtandio wake ambao utakuwa ameshusha katika mabega yake ama katika kifua chake, unaona.
Chake.
Kwa hiyo hizi ni hijabu ambazo tunatumia sisi watu ambao tuko katika nchi zilizokuwa si za Kiislamu. Lakini nchi zingine unakuta wako na staili zao za mahijabu yao kama ilivyotangulia Irani na sehemu zingine ambao ni special vazi lao la hijabu likuwaje. Na sisi special hijabu, vazi letu la hijabu unakuta ni mtu anavaa zake buibui ambalo ni pana, ambalo halionyeshi maungo, ambalo si transparent, ambalo halibani, na akajitupia na mtandio wake mzuri vizuri pale, atakuwa amekamilisha vazi la nini?
La hijab. Shukran sana ustadha kwa kuweza kutumalizia mada yetu ya leo, na umeweza kuichambua kiufasaha, umeweza kuichambua kwa kila hali na mali, na natumai kupitia wewe wengi watafaidi na wengi watapata ile daraja ya kwamba kujua nini haswa faida ya hijab, sheria zake zinapaswa ni zipi, na watatilia maanani inshallah.
Shukran. Naam. Naam. Alhamdulillah. Insha Allah. Hijabu insha Allah. Naam, insha Allah. Insha Allah.
Shukran sana Ustadha Sophia.
Insha Allah.
Naam. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili ukiwa nami Haifa Muhammad na Ustadha Sophia umeweza kufaidika na mawili matatu, na natumai utayatilia maanani na utayafanyia kazi. Wewe kama mwanamke nyumbani ama wewe kama mama nyumbani, mhimize mwanao avae hijab, mhimize mwanao kuhusiana na hijab ni nini, mwambie faida za hijab kwa mwanamke ni nini, ili kesho isije ikawa au ikaje ikakupa aibu wewe kama mzazi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukuambia maasalam.